Tuliona juzi RFS waliingia hapa Kenya wakikuja kufanya mikutano zao, na hiyo ni kikundi yenye haikubaliki pale Sudan. Na president wetu akachukua jukumu akawakaribisha pale KICC, wakafanya mikutano zao, wakamaliza, wakatoka, wakaenda. Na hiyo ndio ilikuwa vita za kwanza yenye nilikuja nikasema hii Kenya yetu itakuja kukaa mahali penye si pazuri. Juu wale ni majirani wetu na bado wanatuhitaji, tunawahitaji. Lakini wewe unakuja unachukua majangili unawaleta hapa Kenya, wanakuja wanaongea maneno zao, wanatoka wanaenda. Sasa unaona huyo president wa Sudan bila anasema wamekataa kile kitu yote yenye inatoka hapa Kenya ati inaenda Sudan, hiyo wamecancel, hawataki. Na tena hakuna kitu yenye inatoka kule South, kutoka Sudan ati inakuja hapa Kenya, wamekataa. Kwa sababu sisi tunajifanyanga tunajua sana kuliko nchi zingine. Mbona hii RSF haikutoka iende pale, itoke iende pale Somalia? Mbona hii kutoka iende pale Ethiopia? Mbona hii kuenda Tanzania? Wakaona tu hapa Kenya ndio mahali wanaweza kuja kufanyia vitu za, na wakakuja hizi mataifa zimebeba huyu Ruto ufala sana. Kwa sababu gani? Wamejua huyu president kitu ya kwanza anapenda pesa. Ni mtu haoni pesa hawachi. Sasa yakaona ile pesa yenye naenda kuchukua yenye wao watu wanakuja kuongea hapa itakuwa ni pesa mzuri. Umeita majambazi wamekuja wameongea vitu zao hapa, wenye wameleta maafa nchi zao, wamefanya machafuko nchi zao, ndio umewakubalia wamekuja katika hili taifa letu kukuja kuongelea maneno ya kwenda kuchafua nchi zao, kwenda kupongoa nini zao. Mimi naambia hivi nini? Naambia hivi serikali. Sasa hii ndio ile mnaambia sasa hii hakuna vitu zinaenda nini? Zinaenda nje. Ndio kwa sababu unaona wengine wanaongea kitu yenye hawajui. Mimi nataka kuambia hivi. Saa hii vitu zenye tuna haya, nikiendelea. Mimi nilikuwa nasema hivi. Kama saa hii Sudan ndio imekataa, hakuna kitu inatoka hapa ikienda kwao. Kwa sababu gani? Ya president kukubalia RFS kuingia hapa Kenya kufanya mikutano zao. The same same huyu president ndiye alifanya ujinga ingine hapa, akakubalia wakaabduct Besigye akarudishwa kule Uganda. Sasa mimi nauliza, kama Sudan yenyewe ndio inakataa vitu zetu, wawezi wakachukua ama wamekataa kabisa, sisi wa Kenya tuta nini? Tutafanya aje? Ukienda Sudan yenyewe na inakataa vitu zao kuja hapa Kenya. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumekubali ile yaani kile kitu kibaya kenye kinakuja kuongelewa hapa, kenye kinaenda kuharibu nchi nyingine, sisi ndio tunakubali. Mimi nataka kuambia hivi sasa President Ruto. Nataka kuambia Ruto hivi. Hasola. Wewe kama unajua biashara zako zinaenda direct UK, zinaenda direct America, ama biashara zako mingi zinafanyika zinaenda direct, usiharibie wale watu wanafanya biashara na hizi nchi zenye tuko nazo karibu. Ukipata kuna Wakenya wanauza vitu zao kule Sudan, kuna Wakenya wanauza vitu zao kule Tanzania, kuna Wakenya wanauza vitu zao kule Uganda. Sasa saa hii ukiona wakikataa wataki vitu zetu ziende kule Sudan, na mwananchi Mkenya ndiye anafanya hiyo biashara ya kupeleka vitu huko, na labda vitu zake akiuza sana zinaendanga Sudan, ako na customer huko. Saa hii wamekataa. Wewe unafurahia, na saa hii wewe bado uko juu ya magari unaongea. Hii mzozo kama hii ndio inaendelea, unapatanga sasa. Ukifika mahali ikisemekana hivi, utapata driver ama au wenye wanaendesha hao matrela akitumia gari mafuta yake anakimbia anaenda afika kwa mpaka huko ashikwe na wale wa Sudan. Hapo ndio utakuwa umeleta vita ya kwanza. Juu vita ya kwanza amesha kujaribu, hakuna vitu zinatoka hapa zikienda Sudan. Na wao wana haja ya kuleta vitu hapa Kenya. Kwa sababu ya ukosefu wa heshima kwa nchi zingine. Kitu ya kwanza, kama ni president, unafaa kuwa na adabu kwa nchi zingine. Unachukua kikundi mbaya, Hata hapa, hata nini? Hata Somalia yenyewe haiwezi kukubali ukuje ati tume tu Al-Shabaab wakuja hapa wafanye vikao zao tena warudi huko. Wewe ndio umeharibia sasa wanabiashara wa Kenya. Umeharibia wa Kenya kila kitu. Tuko hapa na hao mandugu zetu wako hapa. Sasa saa hii kama wamekataa na wao biashara zao zinatokanga huko, labda hazisaidii hizi, zinasaidia hao wa Sudan, hazisaidii sisi, zinasaidia hao wa Sudan. Sasa pia nao wamefunga, hao wa Sudan wangojee UN itakuwa inawasaidia. Hiyo ndio kitu naweza waambia. Sasa uzuri huyo president wamefanya vizuri, wakaongea hivyo, hakuna kuiba gold. The most gold mingi zimeibwanga pale Sudan na president wetu, na zinapitisha zikienda wapi? Zikienda Amerika. Sasa vile wamesema wamefunga saa hii, hata huyo president angekuwa mzuri, ndege yenye inatoka Sudan isilande Kenya, na ndege ya Kenya isilande ni Uganda, isilande Sudan. Ndege ya Kenya isilande Sudan, na ndege ya Kenya ya Sudan isilande hapa Kenya. Na pia tena watu wa Sudan, kama president utaona ndege ya Kenya inapitia hiyo nchi, mnafaa mjiulize na kuja kufanya nini. Juu sana sana tumeona shida yenye inaletwa pale ni vita ya wizi ya gold. Na nchi zingine nauliza nchi saa hii, si tukisema hivyo, saa hizo biashara zote zimefungwa. Na tena tumeona uzuri uzuri, tumeona naye ule wa Burkina Faso saa hii wameungana na wa nini? Wa Ethiopia. Saa hii wanafanya nini? Wanafanya kazi pamoja. Sasa mataifa kama hizo zikikuwa pamoja, hiyo ndio mzuri. Si kila siku taifa itakuwa inalianga, kila nini, kila nchi itakuwa inalia tu nchi moja ya mtu mmoja. Bwana Ruto president, wewe sijui shida ni nini, sijui nani alikuroga. Mimi nakwambia hivi, saa hii Wakenya mkae mkijua biashara zenu, anzeni kutafuta soko zingine. Juu sasa kama Sudani imekataa ya wizi ya gold, na hiyo gold shida inaletwa na nani? Na president wetu. Yeye ndiye alileta hii shida yote. So tafuteni nchi zingine kufanya biashara, fanya biashara. Asanteni.